Lakini Roho wako atende kazi, Mfalme, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kumbuka kila roho ambayo imekuwa mbele ya runinga kufuata neno lako Yesu, ziguse Mfalme mwema. Yesu, neno lako lipate nafasi ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Neno lako liwatembelee kama moto jioni ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bali kwamba neno lako libadilishe maisha ya wengi siku ya leo katika kona nne za ulimwengu huu. Yesu, onekana kwa tendo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zirika naonekane Mfalme, mipango yote ya giza, yote ya wachawi na walozi, yote ambayo shetani ameandaa ya kuzuia neno lako lisiweze kubadilisha maisha ya watu, yashindwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zirika naonekane Mfalme wangu kwa jina la Yesu, amina. Haleluya, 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 haleluya. Tunapenda Mungu na tunashukuru Mungu. Tunaamini kwamba jioni ya leo Mungu anakwenda kuzungumza na roho zetu. Tunaamini kwamba Mungu atakwenda kuzungumza na roho zenu. Haleluya. Tunaamini kwamba Mungu anakwenda kutenda maajabu na miujiza jioni ya leo. Haleluya. Leo tunazungumza kwa Kiswahili, lakini Saturday ama siku ya sita ama siku ya posho ijayo tutazungumza kwa Kizungu ama Kiingereza. Haleluya. Jioni ya leo tutakwenda kuzungumzia juu ya masikio saba ya Mkristo, ama kwa Kizungu wanaita sensi saba, sensi saba za Mkristo. Mtu kawaida anakuwa na masikio tano. Mtu kawaida ana masikio tano, lakini Mkristo ana masikio saba. Na hiyo ndio tunakwenda kuzungumzia siku ya leo. Tutakwenda kufunua masikio saba ya Mkristo. Maanake Mkristo ana mbili zaidi ya watu wengine. Haleluya. Haleluya. Jioni ya leo tutakwenda kuzungumzia masikio saba, na haya masikio saba yale ambayo tutafunua zaidi sana, tutafunua yale mawili ambayo Mkristo anapaswa kuwa nayo. Na kama uko Mkristo hujakuwa na haya masikio mawili, jioni ya leo jitahidi kuelewa neno la Mungu ili kusaidie uweze kujua kwamba Mkristo anapaswa kuwa na masikio mawili, na haya masikio mawili yanamsaidia Mkristo kusikia neno la Mungu ama kusikia mambo ya mbinguni ama kusikia mambo ambayo Mungu anazungumza na yeye. Haleluya, haleluya. Jioni ya leo nitakwenda kuwafunulia na kueleza namna gani mtu ana masikio saba, na nitazungumza juu ya masikio tano ambayo mtu wa kawaida anayo. Mtu nomo ana sensi tano ama masikio tano ambayo yanamsaidia kujua ama kusikia mambo. Mtu kawaida anaweza kusikia kwa macho, wala anaweza kusense kwa macho, anaweza kutumia pua yake, anaweza kusense kitu wala kusikia kitu. Anaweza sikia kwa kugusa, kwa kugusa kwake. Anaweza kusikia kwa ulimi wake ama kwa kuonja. Haleluya, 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 haleluya. Nimekwisha kuzungumza masikio, nimekwisha kuzungumza. Anaweza kusikia kwa masikio, unaweza kusikia kwa macho, unaweza kusikia kwa kuonja, unaweza kusikia kwa kunusa, na unaweza kusikia kwa kugusa. Ukigusa kitu unaweza kuelewa wala kusikia ni kitu gani unagusa. Ukigusa karatasi utasikia ni karatasi, hata kama hujaiona na macho utasikia kwamba hii ni karatasi. Kwa vyakula unaweza kusikia chakula wala ukakielewa kwa harufu ya chakula tu utaelewa hii ni chakula fulani. Na kwa kuangalia vitu unaweza kuangalia na ukasikia wala ukaona hii ni rangi fulani na fulani. Na kwa kunusa unaweza kusikia, ama kwa kusikia mtu akizungumza kwa masikio yako unaweza kusikia kwamba hii ni sauti ya mtu fulani, ama hii ni sauti ya kitu fulani, ama hii ni sauti ya gari. Haleluya. Yale ni masikio tano ambayo yako kawaida kwa mtu wowote kuweza kuyatumia na kusikia. Lakini kuna mengine mawili ambayo Mkristo lazima awe nayo. Ndiyo maana niliwaambia kwamba Mkristo anapaswa kuwa na masikio saba. Masikio saba ya Mkristo, haya mawili yanakuwa extra kwa Mkristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mkristo ni mtu anaamini Mungu, ni mtu ameokoka, ni mtu anajua Kristo, ni mtu ambaye Kristo ameishi katika maisha yake.
Na nitakwenda kufunua sikio la kwanza ambalo tunaita imani. Imani ni sikio la sita la Mkristo. Imani ni sikio la kwanza la kiroho la Mkristo. Imani ni sikio lingine la Mkristo. Imani ni hali nyingine ambayo Mkristo anaweza kusikia mambo. Ndiyo maana utakuja kuona mtu kawaida ambaye siye Mkristo, mtu kawaida ambaye hana imani hawezi kusikia kupitia imani, sababu imani haiko ndani yake. Haleluya. Lakini Mkristo ambaye ana imani anaweza kusikia kupitia imani. Kabla mambo hayajafanyika, Mkristo anasikia. Na kuna wenye ambao kabla wasikie kwa imani, lazima mambo yao yamefanyika ndio wanasikia, wala ndio wanaamini. Kama vile watoto wa Israeli. Nitakwenda katika kitabu cha Kutoka. Tutaangalia vile imani ya watoto wa Israeli ilikuwa. Walikuwa wakisikia namna gani? Ni nini ilifanya waweze kusikia? Ni nini ilifanya waamini? Watoto wa Israeli kwa wingi walikuwa wakiamini kama wakiona. Ni wachache ambao walikuwa wanaamini pasipo kuona. Na Mungu anahitaji wale Wakristo ambao wanaweza kuamini kitu kabla hawajakiona bado. Imani ni kuamini kitu, unasikia kitu, unaishi kitu hata kabla hakijafika. Haleluya. Twende katika kitabu cha Kutoka sura 14 mstari wake wa 30 mpaka 31. Kama uko na Biblia mahali pale, tafadhali fuatana na mimi katika Biblia yako tuweze kusoma maandiko haya. Kutoka kitabu cha Kutoka, Exodus chapter 14 verse 30 to 31. Kutoka sura 14 mstari wake wa 30 mpaka 31. Haleluya. Nitakwenda kusoma katika jina la Yesu Kristo. Ndivyo Bwana alivyookoa Israeli siku ile mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakawaona Wamisri ufoni kwa bahari wamekufa. Israeli akaiona ile kazi kubwa aliyoifanya Bwana juu ya wana wa Misri. Ndipo hao watu wakamcha Bwana, wakamwamini Bwana na Musa mtumishi wake. Haleluya. Kwa kazi kubwa ambayo Mungu alifanya juu ya Israeli. Hii ilikuwa ni muda ambayo Israeli walikuwa wanavuka bahari nyekundu, walikuwa wanavuka bahari ya Shamu. Walipokuwa mbele ya bahari wakitembea ndani ya jangwa, wakati wameacha mji wa Misri, walifika mbele ya bahari. Walipofika mbele ya bahari, kati yao wote hakuna yule alikuwa na imani kwamba kuna kitu Mungu anaweza kufanya. Ule ambaye aliamini, ule ambaye alisikia na akajua kwamba hapa ni Mungu anataka kufanya kitu, ilikuwa ni Musa mwenyewe. Haleluya. Walipofika mbele ya maji, wakaanza kumuuliza Musa. Walikuja wengi wao walikuja kwa Musa, wakamuuliza Musa, sasa umetutosha ndani ya Misri, sasa angalia tuko mbele ya maji, tutavuka bahari hii namna gani? Jibu ya Musa, ukisoma Biblia kabla hiyo verse ambayo nimekupatia, ukisoma juu utasikia kwamba Musa aliwaambia watoto wa Israeli, alisema acheni muone, kwa muda mchache na mfupi sana, hao watu wa Misri hamtawaona tena. Simameni, kaeni na muone ile ambayo Mungu anakwenda kuwatendea siku ya leo. Wamisri mnaowaona leo hamtawaona kamwe. Haleluya. Musa akaomba Mungu wake, akaita jina la Mungu wake, akaita jina la Mungu ambaye alimwamini. Musa akiomba alikuwa na imani kwamba kuna jambo fulani Mungu anakwenda kufanya. Maana yake kabla haijafanyika, Musa aliamini kwamba hata kama japo hiyo alikuwa hajaelewa na kujua ni nini Mungu atafanya, lakini imani yake ilikuwa imemwambia kwamba kuna kitu Mungu anakwenda kufanya. Sijui kama Musa alikuwa anafikiria Mungu atawarusha kama ndege.
Sijui kama Musa alikuwa amefikiria Mungu atawapa mabawa. Sijui kama Musa alikuwa amefikiria Mungu atawatembeza juu ya maji kama vile Petro na Yesu walivyotembea juu ya maji. Sijui kama Musa alikuwa ameamini nini itafanyika, lakini ile alikuwa ameamini kwamba Mungu anaweza. Ule Mungu ambaye alimuita, ule Mungu ambaye alimtuma bado anaweza kufanya kazi. Haleluya. Na hii ndiyo maana niko nawaambia siku ya leo kwamba imani ni sikio ambayo Mkristo anatumia kwa kuweza kusikia mambo. Haleluya. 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 Imani ni sikio ambayo ilimsaidia Musa kuweza kutoa watoto wa Israeli katika mji wa Misri. Imani ni kitu ambacho kilisaidia Musa kuweza kutembeza watoto wa Israeli katika jangwa. Imani ni kitu ambacho kilimsaidia Musa kwenda kufikisha watoto katika mji wa ahadi, mahali ambako Mungu alipenda wafikie. Kama vile unajua mambo, Musa hakufikia mji wa ahadi, lakini Mungu alimchukua kabla avuke, kabla afike ndani ya mji wa ahadi. Na ni mtu mwingine ambaye alivuka na watoto wa Israeli kwenye ndani ya mji wa ahadi. Kufuatana na maandiko, Biblia inasema kwamba watu ambao waliingia katika mji wa ahadi walikuwa ni watu wawili, Joshua na Kalebu, na watoto wachanga wa Israeli. Haleluya. Wengine wote walibakia ng'ambo. Hiyo yote ilikuwa nini? Kukosa masikio ya kiroho, kukosa imani, kukosa kuamini kwamba kweli Mungu alizungumza, Mungu anaweza na Mungu atatenda, ama Mungu ametenda. Haleluya. Nilikwambia mbele nikakwambia imani ni sikio ambalo Mkristo anatumia. Maana yake kama ni sikio, basi imani ni silaha ambayo inaweza kukusaidia kuelewa, kujua wala kuona vitu kabla havijafanyika. Mtu wa imani ni mtu ambaye anatangaza vitu kabla havijafanyika. Mtu wa imani ni mtu ambaye anaweza kutangaza vitu, anaweza kukutangazia watu vitu kabla havijafanyika. Mtu wa imani ni mtu anaamini kwamba Mungu anaweza yote. Israeli walipovuka bahari ya Shamu, wakati waliona Musa ameita Mungu, na Mungu akamwambia Musa, nyosha fimbo yako juu ya maji. Musa aliponyosha fimbo yake juu ya maji kwa nguvu za Mungu, Biblia inasema mahali pengine eti kwa pua ya Mungu, kwa pumzi ya pua ya Mungu, Mungu akagawa bahari ya Shamu, maji yaligawanyika, Israeli wakavuka. Israeli walipovuka, walipokuwa ng'ambo, hapo ndiko sasa Mungu alitembelea Musa akamwambia tena, nyoosha fimbo yako juu ya maji na uangalie ile nafanya. Musa aliponyoosha fimbo yake tena juu ya bahari ya Shamu, ile wakati maadui ama wa Misri walikuwa wameanza kuingia ndani ya maji, ilibidi neno ambalo Musa aliambia Israeli kwamba hamtawaona tena kwa muda mchache, ilibidi ili neno litimilike. Haleluya. Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari ya Shamu. Hapo watoto wa Misri, jeshi la Misri lilikuwa imeanza kuingia, liko nafuata watoto wa Israeli. Ndio maana nawaambia watoto wa Mungu, ile ile njia ambayo Mungu amekutengenezea, ama ile ile njia ambayo wewe umejitengenezea, ama ile ile njia ambayo watu wamekutengenezea ili uifikie baraka yako, ndiyo njia ambayo maadui watapitia kwa kuweza kukufuata. Hawatatumia njia nyingine, watakuja tu mwa ile ile barabara, nao watakuja kwa ile ile hali, wanakuja mwa ile ile njia kwa kuweza kukufikia. Lakini jioni ya leo nakuja kukuambia usiogope. Usiogope. Ile barabara Mungu amekutengenezea kwa kuweza kuleta suluhisho ya shida zote ambazo unazipitia kwa maisha yako, amini kwamba imefanyika. Amini kwamba Mungu ana kitu atafanya kwa maisha yako. Amini kwamba bado kuna njia Mungu atatengeneza kwa ajili yako. Amini kwamba bado kuna kitu Mungu atafanya kwa ajili yako kwa kuaibisha maadui zako. Ukiamini itafanyika. Kitu kingine lazima uamini, uamini kwamba hata watu wakifanya nini, hata maadui wakifanya nini, wakitumia ile njia ambayo Mungu ametumia kwa kukuinua, ujue kwamba ule ule Mungu ambaye alikuokoa na wao atawamaliza kwa hiyo hiyo njia moja. Biblia inasema wanapokuja wanakuja kwa njia moja, lakini wakisambaa wanasambaa kwa njia saba. Haleluya.
Mungu akamwambia Musa, hebu nyosha mkono wako. Hapo wa Misri, jeshi la Misri lilikuwa imeanza kuvuka, walikuwa katikati ya bahari. Sasa hawakupenda kuangalia vile, hawakupenda kuelewa vile Mungu alifanya ili maji yagawanyike. Musa aliponyosha fimbo yake juu ya maji, maji yakakutanika, maadui wa Israeli wakamezwa. Walipomezwa ndipo watoto wa Israeli waliamini. Biblia inasema kwamba wakaamini Mungu wa Musa na wakamwamini mtumishi wa Mungu. Pengine wewe mahali huko ama mahali unaombaka ama mahali umekaa, hakuna ule mtumishi ambao unamwamini, hakuna ule mtumishi wa Mungu ambao unaamini kwamba ni mtumishi wa Mungu, hakuna ule mtumishi ambaye wewe umeamini kwamba Mungu anamtumia. Jioni ya leo nimekutangazia bado watumishi wa Mungu wa kweli wako kwa ulimwengu. Haleluya! Kuna mahali nimefika wala kuna mahali nimepita nikasikia watu wakizungumza kwamba dunia ya leo hakuna watumishi wa Mungu wa kweli, watumishi wote wamekuwa wa uongo, watumishi wote wamekuwa wezi, watumishi wote wamekuwa wavantirie, wamekuwa watu wa kudanganya watu, wa kuchezea maisha za watu. Lakini nakutangazia jioni ya leo, watumishi wa Mungu wa kweli bado wako, isipokuwa ni wachache na hawapatikane ovyo ovyo. Kwa kuweza kukutana na watumishi wa Mungu wa kweli ni neema. Haleluya! Ni neema kubwa sana kujikuta karibu ya mtumishi wa Mungu wa kweli. Watumishi wa Mungu wa kweli kwa dunia ya leo bado wako, wale ambao wanazungumza na Mungu sauti kwa sauti, mdomo kwa mdomo, wale ambao Mungu bado anatumia katika roho na kweli, wale ambao bado Mungu anatumia kama vyombo kwa kuweza kubadilisha maisha za watu. Hao watumishi bado wako. Haleluya! Maadui wa Israeli wakamezwa kwa maji. Maadui zako siku ya leo watakwenda kumezwa, Mungu atawatengenezea njia yao kuweza kumezwa. Lakini shida ni moja, kama una sikio hili ambalo wanaita imani, kama utaamini tu itafanyika. Haleluya. Shida kubwa ambayo tumekuwa nayo.